Over 900 Jubilee Party agents from Kilifi County have threatened to boycott the repeat presidential election if the party does not remit their dues. Speaking in Watamu yesterday, the agents claimed not to have received any money after the August 8th election, amounting to 4.5 million shillings, where each agent was to receive 4,000 shillings. They have called on the party leadership to address the issue, lest they will decamp to NASA.
Natoka kwa giza.
Alafu tena makosa ni ile kwamba anasema pesa ziko na Najma na hajamkutana na Najma akamwambia nilitoa pesa kadhaa na iliyobaki ni kadhaa, na Najma naye akaja. Wakati tukisimamia hizo elections, agents wa Jubilee tuliteseka sana. Hatukuwa na proper coordination, transport ya kutupeleka polling station, transport ya kutubeba kutoka polling station, hata maji ya kunywa, tulikaa mahali pale ni kama mayatima.
Siishi Malindi mimi. Siishi Malindi kabisa, naishi Mombasa, niko mbali na watoto wangu na nimeacha familia yangu wapi? Nyumbani. Ni kwa sababu ya nini? Pesa hazijatoka. Mheshimiwa Mung'aro leo nimemsikia yeye akiniambia kwamba kwa nini pesa watu hawajapatiwa zile za siku ya training. Nikamuuliza, huku nipatia pesa mimi, nitakujibuje hilo swali?
Namuomba mimi Mama Guchu, mamangu wewe uliniandika hii kazi, tafadhali hili jambo lisimamie wewe mwenyewe, jitoe wazi, utuambie ni nani exactly alipewa pesa ya agents Kilifi County. Hii jambo ni limalizike kwa haraka na upesi, msilichukulie ni jambo tu la kirahisi na kuli brush off. This is a very sensitive issue.
The East African